Huu ubora wa YANGA kuzungumzwa kila mahala, YANGA anafanya vizuri, YANGA yuko vile. Kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Asante ndugu mtangazaji, nafikiri wa Bato TV na Nyundo TV. Ni jambo la kushukuru sana, lakini tunaanza michuano ya kimataifa, lakini ni jambo la kusikitisha wenzetu Azam wametolewa mapema. Hii kitu ya kimataifa ni jambo zuri. Hata wasemaji wa hizi timu mbili Simba, YANGA na Singida, nafikiri wanatakiwa kukaa kwenye media wazungumze swala la uzalendo kuhusu namna ya kupambania pointi hizi za kimataifa. Kuna mataifa makubwa sasa hivi ambayo yamenyang'anywa timu nne kushiriki, lakini Tanzania tunashirikisha timu nne. Jukumu ile mara nyingi limekuwa ni kwa ajili ya Simba, japo YANGA naye mwaka jana akajitahidi kafika fainali ya shirikisho. Ni jambo gumu sana kuzilinda hizi pointi. Nafikiri hapa sasa tutoe kwenye ushindani wa ligi, tuweke nguvu kwenye michuano ya kimataifa. Ni michuano ambayo ni migumu, ni michuano yenye malengo na michuano ambayo inasaidia kupandisha viwango vya mpira wa nchi yetu. Ndio.
Ukiangalia taswira inakuonyesha kwa Simba na YANGA kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Taswira ilikuwa kwa timu zote kwa jinsi usajili walivyofanya, ila Azam ametuangusha. Taswira inayoonekana ni kufanya vizuri kwa sababu advantage kwanza Simba anaanzia Zambia. Ingawa wale jamaa tumecheza nao Simba Day ni kiasi ambacho wametusoma, lakini nadhani timu mechi itakuwa ngumu, lakini naamini Simba tutafanya vizuri kwa sababu tunaanzia kwao na kuja kumaliza hapa. Kwa hiyo natarajia mafanikio yatakuwa makubwa, na YANGA ambao wameanza ligi vizuri, japo wanakutana na timu ngumu El Merreikh, lakini nahisi tutafanya vizuri na tunahitaji kufanya vizuri kwa sababu kwenye mechi za timu ya taifa za kimataifa tunahitaji support. Mechi itakuwa ngumu ya Simba na Power Dynamo, lakini hakika tutashinda.
Ukiangalia Simba yako, ungependa kocha Robertinho aboreshe sehemu gani hasa, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mechi hizi mbili za ligi ukijumlisha zile za Ngao ya Hisani pale Tanga, maneno yamekuwa mengi ya kwamba matokeo yanapatikana, lakini wana Simba kama hamjaridhika na mpira ambao unachezwa.
Timu bora mara nyingi inapokutana na timu nyingine lazima ushindani uwe ni mkubwa. Kuna uwezekano wenzetu wakawa wanashinda na pressure ikawa inatoka upande wa pili kwa sababu wenzetu wanashinda, lakini inategemea unakutana na timu gani. Ukiwa bora, ina maana unayekutana naye lazima naye akukamie, kwa sababu ili katika kupata matokeo huwezi kupata matokeo kwa urahisi. Kweli inawezekana tukawa hatufurahii, lakini matokeo yanapatikana. Na timu ilivyokuwa, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi muunganiko walienda watu kwa awamu na kocha mwenyewe aliondoka alienda Brazil. Kwa namna hata kambi ilivyokuwa haikuwa na muunganiko, lakini wachezaji waliopo Simba wengi ni professional. Kwa namna ilivyo hata mwamuzi nani kocha anapoamua kupanga kikosi, wakifika ndani wenyewe wanaweza kaelekezana na wakabadili mfumo na matokeo yakapatikana. Mimi sina wasiwasi na mpira unavyoendelea. Nadhani tunapokuwa tunaenda wachezaji watarecover vizuri. Akina Miquissone walikuwa wametoka huko walikotoka, walikuwa benchi. Sasa hivi wamekuja, ina maana bado hawajakaa sawa. Mimi sina wasiwasi na hilo. Japo kama matokeo yanaonekana tunapata kwa kusuasua, sio jambo baya. Timu itaunganika na tutafanya vizuri tu. Ndio.
Umemzungumzia Miquissone, mchezaji ambaye wanasimba wengi bado hawajaridhika na kiwango ambacho amekuja nacho katika klabu ya Simba. Wengi juzi wameshangaa baada ya kuona Banda anaondoshwa, Miquissone ameletwa Miquissone. Yani wanakwambia kwa nini Simba wasingemwacha Banda, wamemrejesha Miquissone ambaye wanaamini kwa sasa hivi hayuko vizuri, sio Miquissone yule ambaye aliondoka katika timu ya Simba.
Hiyo inatukuta hata Simba wenyewe. Mpaka sasa hivi wanalaumu, wanasema Simba icheze mpira mzuri kwa sababu ya standard ambazo tuliweka huko nyuma. Kwa hiyo tunashindana na kiwango chetu. Hata Miquissone anashindana na kiwango ambacho alikiacha. Kumwacha Peter Banda, mimi ni upongeze uongozi wa Simba. Hata mimi nilikuwa na mawazo hayo kwamba kwa kijana kama yule mdogo wampe nafasi akatafute changamoto sehemu nyingine. Ndio maana hata kina Mkude wameamua kuacha kwa sababu jinsi ilivyo atacheza namba ya nani Banda? Kama ilikuwa mwanzo yuko na akina Okla Magic alikaa benchi. Sasa hivi ameshakuja akina Klamo. Sawa. Kuna aliyetoka Rwanda.
Onana.
Sawa. Somba Somba.
Somba Somba Onana.
Nishasema Somba Somba, kuna mtu ananitoa kwenye reli. Anyway, sawa, ndio kawaida ya utamu wa mazungumzo. Kwa hiyo Banda ameondolewa kwa sababu akatafuta changamoto nyingine, kwa sababu jinsi ilivyo alikuwa hana namba na kipaji ni kikubwa anacho. Kwa hiyo amerudi kule kwao Malawi kwenda kujitafuta, ni jambo zuri kwa sababu angekuwepo pale sasa tungeua kiwango chake. Na hizi timu ambazo zilivyo na wasajili wachezaji wengi, kwa hiyo ni namna nzuri kumpa mtu nafasi akatafute nafasi nyingine, kwa sababu kwa Simba hana nafasi. Kwa hiyo mimi kumwachia ni jambo zuri. Miquissone ni mchezaji mzuri.
Kuna muda tu watu watatoa hayo maneno, nafikiri wenyewe watapiga makofi. Kwa hiyo nafikiri Miquissone ni bora kuliko Banda, lakini kusema eti Banda angebaki Miquissone asiletwe, hapana. Miquissone ni professional, Miquissone ana standard ambazo ameziweka na mpaka leo watu wanaojiuliza kwa sababu kuna standard aliacha hapa Tanzania. Ndio.
Bwana, tuje hapa kwenye ligi hapa ndugu yangu. Ukiangalia Mwananchi anaongoza, amekuzidi sasa hivi kwa magoli, japokuwa alama mnalingana. Anaongoza. Ukiangalia Azam naye yuko nafasi ya pili, amekutoa pale, wewe uko nafasi ya tatu hapa, naye amekuzidi kwa magoli. Ligi ya mwaka huu kwa ilivyoanza vipi? Matumaini yalikuwa makubwa sana kwa Simba baada ya usajili ambao mliofanya mkubwa sana, lakini sasa hivi matumaini kama Yanga wanataka kuwafifisha hivi kwa huu moto ambao wameanza nao.
Ni jambo la kufurahisha. Ni jambo la kufurahisha kwa sababu ligi ni marathon. Lakini mechi mbili ukisikia kelele mtaani utafikiri kwamba kombe limekabidhiwa leo. Ni kituko kikubwa sana kwa mpira wa Tanzania. Mimi ninafurahi, acha waendelee kupiga kelele, acha wavimbe kwa furaha, baadaye watakonda kwa kilio. Kwa namna tulivyo tuweke akiba ya maneno, sasa hivi wanavimba kwa furaha kwa sababu mechi mbili unataka kuvimba. Lakini ligi ni marathon. Tuna mechi karibu 30, mechi mbili bado mechi 28. Mechi mbili huwezi kutangaza ubingwa. Sawa, huyu huyu anayemshangilia wataweza kumfulia mabegi na kumkabidhi uwanja wa ndege aondoke. Tuwe na akiba ya maneno. Nafikiri mimi nasema tuweke akiba ya maneno, acha wafurahi mwanzo kwa sababu mpira hawaujui. Ni hawa hawa walianza mwaka jana wakampiga yule Zalani kutoka Sudani wakashangilia sana. Mechi imekuja na Al Hilal wakaambiwa wala miogo. Hawa hawa wameshasahau mwaka jana tu. Kwa hiyo ni watu wa kusahau, ni watu ambao kama mtoto leo ukimrudishia chips atafurahi, kesha anakula bakola. Kwa hiyo tuweke akiba ya maneno. Mimi sina wasiwasi na hilo. Tunawajua hawa watu ni watu wa media, ni watu wa comedy, kelele nyingi, wanasema si wanapata raha. Waache wake zao, Yanga inawapa raha. Sasa sijui Yanga tayari inawapa raha gani, unashindwa kula kwa mechi mbili. Kelele mtindo mmoja mtandao, nafikiri ligi imeisha. Mimi nafikiri tuweke akiba. Kinachofuata mwisho tutajua. Hawa hawa waliitwa wala miogo mwaka jana, wampiga Zalani na mwaka huu tena wamekutana na mkimbizi wa Djibouti huyo, wamemkanda, wanashangilia kama
Zouzoua ama unaweza ukamwita Zidane wa Yanga, Zidane wa Afrika. Huyu amepita katika nchi ya Ufaransa, ameanza career yake ya mpira kule, amekuja hapo ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Sasa ameamua kuja kuwatumikia mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa msimu 2022-23, mabingwa wa 2023 2024. Tuwaambie mashabiki wa mpira, sio wa Yanga tu, mashabiki wa mpira wote duniani, Yanga imejizatiti. Yanga imefanya investment bora katika mpira wa Afrika. Yanga hivi sasa ushindi unapatikana, kila mtu anaona. Amepigwa mtu bao 5, akapigwa mtu bao 5, akapigwa mtu bao 5. Hizi ni salamu tosha, na salamu hizi tuliwapa, na kuna mtu tunamkusudia mahususi katika nchi ya Dar es Salaam, katika mkoa wa Dar es Salaam, kwamba kuna mtu tutakuja kumfunga 5. Wengine tunawapa hizi 5 5, ni salamu ndogo ndogo.
Ni nani huyo? Umtaje.
Huyo mtu anaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, siwezi nikamtaja.
Wako wengi, wako wengi.
Dar es Salaam inaishi timu nyingi sana. Dar es Salaam inaishi timu nyingi sana. Kuna Pan Africa, kuna Villa Magomeni, kuna Simba Sport Club, kuna Azam FC, kuna KMC. Kwa hiyo timu yoyote wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, tunawapromise wana wa mpira wa nchini Tanzania. Hii timu inaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, insha Allah kabla mwaka haujamalizika.